Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunazungumzia kadhia ya swaumu ya Arafa. Wiki hizi tulizonazo tunajiandaa kwa ajili ya kufunga Arafa, na Arafa yenyewe itakuwa ni Jumamosi. Kuna habari mitandaoni zimekuwa ni nyingi, na mimi nimeona kwamba nitoe mchango wangu kuhusiana na habari zenyewe. Uhalisia ni kwamba zipo hadithi mbili zaonekana za gongana. Moja ya hadithi zenyewe ni kwamba naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aniswaumi yaumi sabit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza kufunga siku ya Jumamosi. Hii ni hadithi. Hadithi hii ni moja ya ahadithi zinazojulikana kwa maulama kwamba ni katika masail alhamsiyat au masail hamsiyin. Maulama wanapozungumza hivi, ina maana hadithi hii wanainasibisha na utata kwamba ni hadithi tata. Hadithi imepokelewa na Imamu Ahmad, na wale aliyowataja Imamu Ahmad ni watu wanakubalika katika dini, ingawa hadithi yenyewe imegongana na hadithi nyingine. Hadithi nyingine yasema dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ummil mu'minin Juwairiya bint al-Harith. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa mmoja wa wake zake ambaye ni Juwairia. Fawajadaha wa hiya saimatun, akamkuta Juwairia amefunga. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Akamuuliza, asumti ams, je, ulifunga jana, yani Alhamis? Qalat la. Juwairia kajibu la, sikufunga. Akamuuliza, akasabti antasoma ghadan? Qalat la. Rasul akamuuliza, je, umekusudia kufunga kesho Jumamosi? Juwairia akasema hapana, sikukusudia. Qalat la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia ifturi. Basi kama hali ndiyo hiyo, leo ni Ijumaa, basi futuru kabisa, maana Alhamisi jana hukufunga na kesho huna nia ya kufunga, futuru kabisa leo, kwa kumaanisha kwamba ni haramu mtu kufunga siku ya Ijumaa, isipokuwa katika yale ambayo ni ya faradhi. Hadithi hii ya Juwairia inatufidisha kwamba inaruhusiwa mtu kufunga Jumamosi ikiwa anataka kuunganisha Ijumaa na Jumamosi. Na maulama wengine wanasema inakusudiwa hata akiwa mtu ataunganisha Jumamosi na Jumapili si tatizo. Kwa hiyo hii hadithi ya nahi, kukatazo la kufunga siku ya Jumamosi, nayo kuwepo ipo na imezungumzwa sana katika zama na zama za maulama. Hata enzi zetu hizi bado ni hadithi ambayo inaleta changamoto sana katika uwanja wa elimu ya dini, upande wa muhadisun, kwa watu wa hadithi. Naomba kuashiria kwamba kuna ikhtilafu kubwa Kuhusiana na watu wa hadithi wanapozungumzia hii hadithi, wengine wameikataa kabisa kwamba hii hapana. Hoja yao kubwa kwamba imeenda kinyume na hadithi ya mke wa Mtume, na hali ya kuwa mke wa Mtume yupo jirani na Mtume kuliko mtu mwingine yeyote. Hoja ya pili ni kwamba imeenda kinyume na watu wa Madina, maana Madina ndicho kitovu cha elimu ya dini. Imeenda kinyume na watu wa Maka, imeenda kinyume na watu wa Basra, imeenda kinyume na watu wa Kufa. Hadithi hii chimbuko lake ni katika mji mmoja waitwa Hams. Mji huu ni mji upo Syria leo hii. Kwa hiyo katika historia ya vitovu vya elimu ya dini Hams haikuwemo. Ndio maana wajukuu wa maswahaba waliitia utata hadithi hii. Iweje hadithi itokee Hams na hali ya kuwa kwetu huku Madina, Kufa, Basra, Makka, Iraki nzima hakuna? Wakaitia doa. Wengine wakasema sawa, hata kama imetokea huko Hams, uhalisia ni kwamba imezungumziwa pia na baadhi ya watoto wa maswahaba na wajukuu zao, ingawa sio wengi, lakini wanaaminika katika dini.
منذ الوقوف حجاج بيت الله الوقوف على جبل عرفات حيث تتقاطع خطوط العالم على 21 كيلومترا شرق مكة. على 164 جنسية هنا واحدة.
Ikatokeza watu wa fikihi wakaja na elimu yao ya fikihi, jamaa baina alhadithain, kukushanya hadithi mbili kuto kupingana kwake.
إلى اليمن والأخوة وكل الشعوب اللي إن الله ينصر الإسلام وهذا وبعد أن
Pointi ya kwanza ni kwamba hadithi hii
يغيب عن أداء فريضة الحج لهذا العام حجاج إيران للمفاوضات سفر الحجاج الإيرانيين إلى السعودية إقفال الجوانب السياسية المملكة والرياض على خلفية وفاة الملك العام الماضي.
siyo mutlaq, ni mukayyad, yani ni hadithi inayotegemea dalili nyinginezo na haikujitegemea yenyewe.
وستقوم السعودية 100 من رجال الأمن لتسهيل عمليات تدفق الحاجين في الشعائر المقدسة.
Tunazungumzia hadithi ya katazo ya Jumamosi kufunga. Pointi ya pili kuhusiana na watu wa usul kwamba hadithi hii ni mansukh, yani ni hadithi aliyoizungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zama za Uislamu ndio kwanza unaingia, na hadithi ya mkewe Mtume ambaye ni mama yetu Juwairia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameizungumza mwishoni mwa Uislamu, yani Uislamu unaenda kukamilika. Kama tunavyojua kwamba kuna baadhi ya mambo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayaruhusu katika dini wakati Uislamu ni mchanga, na mengine yalikatazwa moja kwa moja baada ya Uislamu kuwa umejikamilisha. Na ashiria swala la nasakh. Nasakh ni kwamba jambo lililodhihiri siku za mwishoni ndilo linalofanyiwa kazi na likaachwa jambo lililodhihiri katika umri mchanga wa Uislamu. Sasa wakati Mtume afariki, hii hadithi ya Juwairia ndio ilikuwa mashuhuri sana ikifanyiwa kazi katika jamii ya Kiislamu. Hii hadithi ya nahi, kukataza kufunga siku ya Jumamosi, imetokea kipindi walivyokushanya hadithi, ni karne tatu baada ya Mtume. Ndio maana hadithi watu wakaitia kwenye utata, ila watu wa usulul fiqh wamesema hadithi sio tata, ni sahihi, lakini ni mansukh, haifanyiwi kazi.
Hivyo insha Allah, Jumamosi ni siku ya Arafa. Tujue kwamba watu wamehtilafiana kuhusiana na swala hili, lakini arjah la aqwal, jambo linalotaka kuwa jirani na uhalisia ni kwamba Jumamosi kuna funga ya Arafa, tukifanyia kazi hadithi ya Bijuwairia. Hivyo ikitokeza mwenzako hakufunga Jumamosi, usimuone kana kwamba amefanya jambo la kushangaza.
اللهم
Uhalisia ndio huo,
لبيك
watu wafunge Jumamosi tu
لبيك لا شريك لك
ikiwa wanaungana na wenzao wa Arafa.
لبيك لبيك.
Allahu a'lam.
إن الحمد والنعمة.
Shukran.